Karibuni.
Kumbe mhudumu hapa ni yombo.
Niwahudumie nini?
Kafunga mdomo moto umemwisha, ngoja. Switi na hamna kitimoto.
Ah, sawa basi mletee kitimoto na ugali.
Kichwani sijavaa sufuria, nikibalagashia kumaanisha nipo kwenye mfungo. Unavyoagiza kitimoto mnakuwa na maana gani?
Wewe si mhudumu, funga yako sisi haituhusu. Cha kufanya tuletee kitimoto na ugali sasa hivi. Ndio shida kwa ajili vibabu.
Mungu, Mungu, nitoe hasira.
Unafikiria nini? Fata kitimoto.
Tafadhalini, mnaweza kuhama hoteli mkaenda kuangalia kitimoto sehemu nyingine.
Hatuhami afwe, ngoja. Meneja
kafa jana, kazikwa nje ya nyumbani kwenu. Hivyo ile jina, mbona wataka kuosha maiti kwa maji ya bahari? Nimenyamaza, najaribu kukukwepa, unanifuata tu. Wakristo wapo kwenye Kwaresima, Waislamu wapo kwenye Ramadhani. Wewe sasa mgonoleka, unazunguka tu kwenye mabaa. Ukitulia mwezi mmoja utachacha, utaoza. Hebu mrudie Mungu wako, mwezi wa kufanya mema unakimbilia tu vitimoto. Niwape kiberiti muwashe viti mlivyokalia viwe vya moto, muunguze ushetani mlionao. Ulijua nimefunga na kula kusuza kistaarabu.
Unaongeaje hivyo na mpenzi wangu na umemjuaje kama aitwa Regina?
Namjua mpaka tarehe yake ya kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 siku ya Jumanne, alizaliwa siku ya mvua. Ndio maana akili yake imeloa. Hana akili, labda akae juani akili kauke. Kwanza alikuwa mchepuko wangu kabla sijagundua kama kaungua na HIV. Tena sio HIV, ni HHIIVVEE, yani iko plus plus. Kama mshaonana maungo baba, wazungu wanasema you are ungua link 2. Sijui wanielewa. Mimi nilikuwa nakaa naye nasikia harufu tofauti tofauti ndani, kumbe kila siku ana update magonjwa, hana masponsa wazima, wameoza wote. Sijui wanielewa. Yaani wameoza kama yeye. Ebu kaungame. Astaghfirullah liwe lazima. Yaani ona mpaka nipate na dhambi. Sikutaka hata kuongea. Ebu amsha kiuno juu, toa hiyo shepu nje kama mswaki. Sihudumii mashetani mimi.
Jamani, kwa nini? Mimi ndo meneja hapa.
Hakuna shida, nishahudumia ndo nataka kuondoka au uongo?
Kweli ndo tunataka kuondoka.
Haya sawa, na mimi nawapa ushauri wa bure kwako wewe mwanaume mwenzangu. Pitieni tu hospitali kwa sababu nasikia harufu kama ya kwake.